Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo ambayo Bwana umetupa tena ili Mungu tukaweze kukutumikia. Asante Baba yetu kwa neema ya ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda na kututegemeza na mkono wako wenye rehema. Asante kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetuatamia usiku mzima na kutujalia kuwa hivi tulivyo. E Bwana, pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi, na tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo yameendelea kukaa juu yetu. Tunakushukuru Mungu wa neema yote. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, maana kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Na hivyo tunakushukuru Mungu kwa neema hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana umetujalia ili tukaendelea kulitumikia kusudi lako jema. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu. Na majira haya na wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari tukiomba rehema Bwana kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu. Usiku tulivyokuwa tumejipumzisha vitandani mwetu, tumewaza mabaya, tunaomba Mungu turehemu. Na hata asubuhi ya leo tumewaza mawazo mabaya. Baba, ninakuomba utusamehe, na ninaomba Mungu wangu utuoshe kwa damu yako takatifu kwenye roho, nafsi na katika miili yetu. Utukuzwe Mungu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Basi Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya yote, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu sana ambaye unatupenda kwa pendo la upeo. Tunakutukuza Mungu wetu mwaminifu. Majira haya na wakati huu Baba, tunakuja mbele zako, tunatamani tena kwenda kusikia sauti yako kupitia neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huwa kunatokana na neno lako Kristo. Asubuhi ya leo tunataka tukasikie neno lako ili tukaweze kujengwa kiimani, ili tukaweze kuimarishwa kiimani, ili Mungu kainue imani zetu tena Jumatano ya leo Bwana. Karibu basi Mungu kaseme nasi na ukatufunulie yatupasayo kwa ajili ya ujumbe wako wa kinabii ambao Baba yetu umekusudia kusema nasi tena. Ninakushukuru Baba wa rehema. Karibu Mungu wetu ukatusemeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninapenda kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya mkono wake wenye neema ambao umekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Na ninapenda kutumia nafasi hii kutoa taarifa hii ambayo nimekuwa nikitoa tangu majuzi kwamba kuanzia tarehe 17 mwezi huu, yani wiki ijayo Ijumaa, tutaanza maombi maalumu ya siku 40 ya kumaliza mwaka wa 2023. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa kipekee sana. Ninaweza nikaamini pamoja na wewe namna ambavyo mwaka huu tumepita kwenye changamoto za aina zake. Tumepita kwenye milima na mabonde, lakini katika yote Mungu amekuwa pamoja nasi. Mungu ametujalia neema ya kulisimamia kusudi lake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu ambaye aliruhusu tupite kwenye milima na mabonde. Na kwa hiyo tutakuwa na maombi haya siku 40. Mojawapo ya ombi muhimu sana ambalo tutatembea nalo ni kumshukuru Mungu aliyetujalia neema ya kutembea pamoja katika mwaka huu kwa neema yake na kutusaidia kumtumikia. Lakini ombi lingine ambalo tutakuwa tunaliomba kila wakati kwenye maombi ya siku ya 40 itakuwa ni kuomba rehema mbele za Mungu kwa namna ambavyo hatukuweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu kwenye mwaka huu.
Kwa hiyo tutaenda kutembea kwenye maombi hayo kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo itakuwa juu yetu. Nikukaribishe wewe ambaye utatamani kushiriki kwenye maombi haya, na kwa neema ya Mungu tutaendelea kushare mwongozo wa maombi haya kila siku kwenye platforms zote mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia kwenye kujifunza maneno ya Mungu pamoja nawe kila siku. Na kwa neema ya Mungu ni kusihi ukamwalike na mtu mwingine tuweze kushiriki kwa ajili ya maombi haya ya kipekee. Kupitia maombi haya tumemwona Mungu kwa kweli akituinua kwa namna ya kipekee mno. Kupitia maombi haya tumemwona Mungu akitutia nguvu. Kupitia kwenye maombi haya tumemwona Mungu akituwezesha kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Na mimi ninataka sasa nikuletee neno la kinabii la kutembea nalo siku ya leo kutoka kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 11 mpaka ule wa 17. Biblia inasema baadaye kidogo Bwana Yesu alikwenda katika mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Mpendwa mwana wa Mungu, habari ya kifo cha kijana huyu ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa imejaa huzuni kwa hakika. Na wewe unajua siku zote kwamba msiba ni msiba. Na msiba huu unaonekana ni msiba wa kipekee kabisa sana, kwa sababu mama huyu, kijana huyu anaonekana alikuwa ni mtoto wa pekee. Alikuwa ndo mtoto pekee aliyekuwa amemzaa. Na unaona baada ya msiba wa kijana huyu, watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Inaonekana mama huyu alikuwa ni mama mashuhuri katika mji ule. Inaonekana mama huyu alikuwa ni mama ambaye anajulikana kwenye mji wa Naini, kwa sababu Biblia inasema kwamba watu wengi wa mjini walikuja pamoja naye kuomboleza pamoja naye. Maisha yetu ya mjini kwenye nyakati zetu za siku za leo, ili watu waweze kukusanyika kwa wingi, lazima uwe mashuhuri, lazima uwe ni mtu ambaye unajulikana, lazima uwe mtu ambaye unatambulikana kwenye maeneo yale, na ndipo unapoweza kuona ukiwa na shughuli yako watu wanaweza kukusanyika kwa wingi. Kama si mtu ambaye unajulikana, isingekuwa rahisi watu kuweza kukusanyika kwa wingi katikati ya shughuli yako ambayo unaweza kuwa nayo. Haijalishi ni shughuli ya furaha au ya huzuni, siku zote utaona kwamba mtu ambaye anajulikana ndio watu watakuwepo wengi. Haijalishi ni harusi, haijalishi ni msiba, utaona tu. Lakini zaidi sana kwenye msiba, kama ukiona watu wengi wanakusanyika mahali pale, aidha aliyefariki alikuwa ni mtu mashuhuri sana, au aliyefiwa ni mtu mashuhuri sana anayejulikana na ambaye ana ushirikiano na watu. Tumeona mara kadhaa kuna watu wakifiwa, unaona kuna watu wanashindwa hata kwenda kwenye msiba ule, wanashindwa kumpa mkono wa kuume wa shirika yule mtu, kwa sababu inawezekana pia yeye mwenyewe hakuwa na ushirika. Lakini unaona kama ni mtu mashuhuri, unaona tu watu watakuja kwa wingi. Huyu mama pia inaonekana mama huyu alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni mashuhuri sana katika mji huu wa Naini, kwa sababu unaona kabisa kwamba watu wengi sana katika mji ule waliweza kukusanyika kwa ajili ya kwenda kumfariji mama huyo. Na wewe unajua tena msiba unapotokea kwa kweli huwa ni jambo la huzuni. Unahitaji kuona watu wakikutia moyo, unahitaji kuona watu wakikufariji, unahitaji kuona majirani zako wakikufariji, unahitaji kuona ndugu zako wakikufariji, unahitaji kuona wafanyakazi wenzio wakikufariji, wafanyabiashara wenzio, wakulima wenzio, wafugaji wenzio. Unatamani kuona wakiwepo pamoja na wewe kukufariji katikati ya shida iliyokupata katika msiba ambao umekupata. Kwa hiyo unaona mama huyu kwa sababu ya wingi wa watu, watu wengi walienda kumfariji. Na Bwana Yesu alivyoingia katika lango la mji wa Naini, unaona anakutana na ule msiba, na ule msiba, ule msafara wa watu waliokuwa wanaenda kumzika. Unaona kabisa Yesu akachukuliwa na huzuni ya kibinadamu kabisa na kumhurumia mama yule. Na Biblia inasema kabisa alimwonea huruma akamwambia usilie. Pendo mwana wa Mungu. Na kwa hakika mama huyu aliweza kurespondi kutoka kwenye ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mama huyu alinyamaza kwa sababu alimuona Yesu, na nina hakika mama huyu alikwisha kupata habari za Yesu Kristo. Ndio maana alipomuona Yesu anagusa ule msafara, alipogusa lile jeneza na kusimamisha ule msafara na kumwambia mama usilie, ninasadiki mama yule aliweza kupokea ujumbe ule wa faraja kabisa, akiwa na tumaini kubwa kwamba Bwana leo amenitokea. Na Bwana anamwambia usilie mama, usilie mama. Haya ni maneno ambayo siku zote tunapokuwa kwenye misiba huwa tunapenda kuwafariji, tunapenda kuwafariji watu mbalimbali wanaokuwa wamefiwa. Tunaweza tukawafariji kwa maneno haya, usilie, usilie. Lakini mpendo msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, unaweza ukaelewa faraja hii ambayo mama huyu alikuwa anapewa ilikuwa sio faraja ya kipekee, haikuwa faraja ya kawaida. Hii ilikuwa ni faraja ya aina yake ambayo ilipenya ndani ya moyo wa mama huyu na kuweza kuleta bubujiko la faraja lisilokuwa la kawaida, kwa sababu ndani yake ninasadiki ya kwamba aliona neema ya faraja kuu ndani yake kwamba sasa mkombozi amefika, sasa yule Bwana wa ufufuo amefika. Oh, aliona kabisa, kwa sababu ninasadiki pia kwamba inawezekana mama huyu alikwisha kusikia habari za Yesu, jinsi alivyokuwa anatenda mambo, jinsi alivyokuwa akiponya, jinsi ambavyo yamkini alikuwa anafufua. Inawezekana kabisa mama huyu alikuwa amekwisha kupata taarifa za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana alivyomwambia kwamba usilie, ninasadiki mama huyu alilipokea neno hili na kunyamaza aweze kuona Yesu anataka kufanya nini. Na kama kawaida yake Bwana Yesu hata leo ndivyo ambavyo anafanya. Yesu akaligusa lile jeneza walokuwa wamelichukua juu, yule kijana alikuwa amechukua ile jeneza, na akaweza kumfufua yule kijana. Mpendo mwana wa Mungu, yamkini tumekuwa na majeneza mengi ambayo tumekuwa tukiyapitia kwenye maisha yetu ya kila siku. Yamkini kuna majeneza mengi ambayo tumekuwa tukiyabeba kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini mpendo wangu, Bwana amenituma mbele zako katika siku nzuri ya Jumatano ya leo. Amenituma nikwambie usilie. Bwana amenituma nikwambie usilie. Inawezekana unapita umebeba jeneza kwenye ndoa, umebeba jeneza kwenye biashara, umebeba jeneza ofisini kwako, unaona mambo hayaendi ofisini kwako, kile unalojaribu kulifanya wafanyakazi wenzio wanakuinukia, bosi wako anakuinukia, kila unalojaribu kuligusa haliwezi kuenenda. Unaona umebeba jeneza kubwa kwenye maisha yako, unaona kabisa umebeba jeneza ambalo huwezi hata kulibeba. Unajua tunapokuwa kwenye misiba, wakati wa kubeba jeneza, jeneza huwa linakuwa jepesi kwa sababu watu wengi wanakuwa wamelibeba, lakini unaweza ukaona jeneza ambalo umelibeba peke yako, huna mtu wa kumsaidia. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Jumatano ya leo Bwana Yesu amenituma nikwambie usilie. Jumatano leo Bwana yuko tayari kukusaidia kulibeba jeneza hili ambalo limekusumbua kwa miaka mingi, ambalo limekusumbua kwa miezi mingi, ambalo limekusumbua kwa namna mbalimbali. Hata wakati mwingine umejaribu kufikiri, unaona jinsi ambavyo hata mwaka huu wa 2023 unapoenda kufika ukingoni kabisa, unaona bado jeneza hili umelibeba, unaona jeneza hili limeendelea kukuelemea, unaona jeneza hili kwa kweli unashindwa namna ya kupiga hatua. Nina habari njema mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Bwana amenituma nikwambie Usilie, usilie. Leo anataka akusaidie kulibeba jeneza hilo. Leo anataka akusaidie atoe maiti kwenye hiyo jeneza liweze kuwa jepesi, uweze kutembea pasipokuwa na mzigo. Oh, Mungu anataka alibebe jeneza hilo. Bwana Yesu anataka alibebe jeneza hilo, mpendo wangu, katika siku ya leo. Kwa hiyo Bwana amenituma nikwambie usilie. Haijalishi jeneza ulilolibeba, haijalishi ndugu yangu, inawezekana unabeba jeneza la uchumi, uchumi wako umeharibika kabisa, limekuwa jeneza kwako, umekuwa ni mzigo mkubwa. Ndugu yangu, jeneza hili ni sawa na mzigo mkubwa ambao umeubeba, sawa na dharuba kubwa ambayo umeibeba, ambayo imekuwa ikikusukasuka. Lakini Bwana amenituma niseme nawe ya kwamba leo usilie, maana Bwana anaenda kulibeba jeneza hilo. Bwana anaenda kubeba jeneza lako la magonjwa haya ambayo yamekuwa yakikusumbua katika mwaka 2023. Bwana anaenda kubeba jeneza hilo la kilio chako ambacho umetembea nacho yamkini kwa mwaka huu wote, lakini Bwana leo anaenda kubeba jeneza hilo, anaenda kutoa jeneza hilo, anaenda kukutoa jeneza hilo ili Mungu aweze kukusaidia kupiga hatua tena katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, mama huyu alipoweza mtoto huyu kuweza kufufuliwa, alivyoinuka akapewa mama, mama akamfurahia Bwana. Mungu, mama akamfurahia Bwana. Hata watu waliokuwa wakimzunguka wakamfurahia Bwana. Unakumbuka kwamba kulikuwa na watu wengi wa mji ule walikuwa wamekusanyika na mama huyo. Kwa hiyo unaweza ukaimagine ilikuwa ni furaha ya aina gani watu walivyomwona kijana huyo amefufuliwa. Angalia hata maneno yao wanayosema, wanasema nabii mkuu ametutokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, oh, mimi ni mtoto wa Mungu ambaye Bwana amenituma kwako. Mungu amenituma nikwambie, Bwana amekuangalia tena leo. Mungu amekuangalia tena leo, anataka alibebe jeneza hilo. Mungu amekuangalia, ameona kilio chako ambacho umekipitia kwa muda mrefu sasa. Mungu amenituma ya kwamba amekuangalia mpendo wangu, amekuangalia, anataka akusaidie leo kuweza kutua huo mzigo ambao umehangaika nao kwa muda mrefu. Bwana amekuangalia leo. Bwana yuko katika mji wa Naini ya nyumba yako, anataka kukusaidia kulitua hilo jeneza ambalo umelibeba. Bwana yuko kwenye malango ya mji wa Naini katika biashara yako, anataka akusaidie kutua huo mzigo ambao umebeba. Bwana yuko kwenye malango ya mji wa Naini, anataka kutoa jeneza hilo la dhambi ambalo limekuelemea kwa muda mrefu. Umejitahidi kwa akili yako, umejitahidi kwa nguvu zako, lakini imeshindikana, umeshindwa kabisa. Bwana yuko kwenye malango ya mji wa Naini ya maisha yako leo, aweze kukusaidia kutoka kwenye shida hiyo ambayo inakusumbua katika jina la Yesu. Bwana amenituma kwako, anataka kusaidia mpendo wangu, na kama uko tayari, Roho Mtakatifu anataka akusaidie, hasa wewe ambaye ulikuwa umeanguka na kurudi nyuma kwenye uovu. Bwana anataka akusaidie, anataka aanze na wewe ili aweze kukutoa jeneza lako ambalo limekusumbua. Moja ya eneo ambalo anataka alishughulikie vizuri ni kwa habari ya udhaifu wako na makosa yako na dhambi zako na uovu wako ambao umekuelemea. Bwana anataka kusaidia mpendo wangu, anataka kusaidia kwenye hili eneo ili uweze kupona. Na mimi ninataka nikuombee wewe ambao unataka kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu, wewe unataka utengeneza na Bwana, ninataka nikuombee mpendo wangu ili Bwana aweze kukusaidia kutua jeneza hilo. Hebu sema pamoja nami, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ninajitoa sadaka kukutumikia wewe, mimi na nyumba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniongoze na kunitawala kuanzia leo na hata milele. Amen. Mpendo wangu, kwanza hongera sana kwa kuokoka. Hongera sana kwa kuokoka mpendo mwana wa Mungu. Mungu akubariki na kukutia nguvu sana kwa kufanya maamuzi sahihi kabisa kwenye maisha. Kwangu uamuzi pekee ambao ulio sahihi wa busara katika maisha ya mwanadamu ni kuchukua hatua ya kuokoka ili uweze kusamehewa dhambi. Kwa hiyo umechagua fungu jema. Hongera kwa kuokoka. Ninakusihi sasa kwa jina la Yesu, Chukua hatua, mtafute kiongozi wa kanisa lililo karibu na wewe, kanisa ambalo watu wako serious kumtafuta Mungu, wanakutanika kwenye maombi, wanakutanika kuitenda kazi ya Mungu. Ni ebu tafuta kanisa la namna hiyo, nenda ukamwambia kiongozi, mimi nimeokoka, nimeamua kumtumikia Mungu pamoja nanyi, nipokeeni. Watakupokea na utaweza kumtumikia Mungu. Ninataka niombe pamoja na wewe mpendwa wangu, wewe kwanza ambao umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia ningetamani kuomba na wewe ambaye uko tayari Mungu aweze kukutua mzigo ambao umeubeba kwa muda mrefu sasa. Ninataka niombe na wewe. Weka mkono wako kifuani. Kuna mtu amekuwa akiumwa na anasikia sauti hii, anatamani Mungu aweze kumponya. Ninakuomba katika jina la Yesu, weka mkono wako kwenye kifua chako tunapoenda kuomba pamoja na wewe, maana Bwana leo anataka kufanya operation kwa ajili yako. Nami ninaenda kuomba kwa ajili yako. Baba yangu, ninakushukuru sana. Je, kuna neno gani lililo gumu usiloliweza Kristo? Kwa mkono wako ulioinuliwa, wewe unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu sana katika maisha yetu ya kila siku. Na ndivyo pia Bwana umekuwa ukifanya kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Nakushukuru sana Roho Mtakatifu ambao umekuwa ukitenda kazi katikati yetu. Na asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia ninakushukuru Mungu wangu wa neema yote kwa ajili ya nguvu zako na rehema zako ambazo zimeendelea kufanya kazi na hata kuweza kumuokoa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapookoka. Lakini asubuhi ya leo wako wenye dhambi wengi ambao wameokoka, e Bwana, nao wanatamani Mungu kukutumikia. Ninakushukuru Mungu wa rehema zote, ninakutukuza Bwana wa mbingu na nchi kwa sababu ya neema yako ambayo inatenda kazi katikati yetu, e Bwana. Ninakushukuru Mungu mtakatifu. Basi ninamuinua mtoto wako huyu. Angalia Baba jeneza ambalo Mungu amelibeba kwa muda wote huu Bwana. Angalia jeneza hili ambalo amelibeba. Angalia jeneza hili la uzinzi na uasherati. Angalia Mungu jeneza hili la huzuni. Angalia jeneza hili Mungu la magonjwa. Angalia jeneza hili ambalo limemsumbua mtoto wako huyu. Asubuhi ya leo ninakuja mkononi mwangu Bwana na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba e Mungu wangu na Baba yangu ukamtue jeneza hili. Ninalishusha jeneza hili kwa jina la Yesu. Ninashusha jeneza hili la zinaa. Ninashusha jeneza hili la magonjwa. Ninashusha jeneza hili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo kila nguvu ya ugonjwa ambayo imekuwa ikitenda kazi kwenye mwili wa mtoto wako huyo katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa ugonjwa wa kupooza, ninaondoa ugonjwa wa miguu, ninaondoa ugonjwa wa kansa, ninaondoa ugonjwa wa ukimwi, ninaondoa kila aina ya ugonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yote ambayo Mungu hayawezekani kwa wanadamu, kwako Mungu yote yanawezekana. Nami ninaachilia uponyaji Mungu kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba uzima wako Bwana, ukamlinde na kumtunza tena, ukamuinue tena kwa upya, ukamfinyange kwa upya, ukamponye kwa upya, ukamuinue kwa upya tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya mifupa hii, ninaponya ngozi hii, ninaponya damu hii, ninaponya mifumo ya mwili huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ndiye Mungu utuponyaye, nami ninaponya Bwana kama ulivyoniagiza ya kwamba popote tutakapohubiri habari yako njema ufalme wa mbinguni, tusiache kuponya Bwana wagonjwa wako. Wagonjwa wananisikiliza asubuhi ya leo, wanatamani nguvu yako ya uponyaji. Baba, ninawainua mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaponya kila ugonjwa unaosumbua mtoto wako huyu, haijalishi amezunguka kwenye hospitali ngapi katika nchi hii ya Tanzania, katika mkoa huu wa Lindi, katika mkoa huu wa Mtwara, katika mkoa wa Dar es Salaam, katika nchi hii ya Bwana, haijalishi alizunguka kwenye hospitali ngapi e Mungu, lakini Bwana asubuhi ya leo ninamwombea uponyaji wako. Ninatamka uponyaji kwenye mwili huu, ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Bwana hakuna neno lisilo gumu usiloliweza e Bwana. Baba, ninaponya kwa jina la Yesu, ninaponya e Mungu, wewe uwezaye kuponya magonjwa makubwa na magumu. Ninaponya tena ugonjwa huu Bwana katika mwili wa mtoto wako huyu, ninaponya kwa jina la Yesu, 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 ninaponya kwa jina la Yesu. Na Mungu wa neema yote ukamwinua. Asante Baba yangu na Mungu wangu. Angalia kwa mtoto wako huyu ambaye anatembea kwenye huzuni kubwa katika maisha ambayo Mungu amekuwa akiyapitia. Baba, ninaomba faraja yako ya kimbingu. Ninaomba faraja yako ya kimbingu Bwana kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Baba faraja yako ya kimbingu Mungu wa neema yote, ukapate kumlinda mtoto wako huyu, umjalie neema ya faraja yako Mungu. Wewe ndiye Mungu utufarijie kwa dhiki zetu zote. Na Baba, asubuhi ya leo ninaomba mfariji mtoto wako huyu, mfariji katika dhiki hii anayoipitia. Angalia dhiki hii anayoipitia kwenye ndoa yake, angalia dhiki anayoipitia kwa sababu ya watoto wake, angalia dhiki anayoipitia kwenye ofisi yake, angalia dhiki anayoipitia kwenye biashara zake. Baba, ninaomba umkumbuke katika jina la Yesu. Hivyo Mungu wetu, tunajiweka chini ya mkono wako ulio hodari. Jumatano ya leo nenda pamoja nasi Bwana, kila mahali tunapoenda kuingia na kutoka, wewe ukatulinda, wewe ukatutunza, wewe ukatufadhili. Tunaombea maeneo yetu ya Mtwara, maeneo yetu ya Lindi, maeneo yetu ya Tanzania. Tunaomba e Mungu ukapate kutembea nasi tena katika majukumu yote ambayo tunaenda kukabiliana nayo. Ulinde Bwana sisi na watu wetu, na Mungu ukapate kuinuliwa. Basi utukuzwe Mungu, wewe uweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu yako inayotenda kazi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa yote, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninakukumbusha tarehe 17 mwezi huu wa 11, yani Ijumaa ya wiki ijayo, tutaanza maombi maalum ya siku 40 ya kufunga kwa masaa 12 kila siku kwa ajili ya kumtafuta Mungu kupitia kwa ajili ya kumshukuru Mungu ambaye ametembea nasi katika mwaka huu 2023. Tutaenda kumlingana Bwana katika maombi haya. Kwa nitumie nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya maombi haya ambayo tutaenda kuwa nayo. Nitumie nafasi hii kukukaribisha mpendwa mwana wa Mungu, tukaweze kushiriki pamoja kwa ajili ya maombi haya. Nitakuwa nimekuletea mwongozo wa maombi haya kila siku kupitia platform hii ambayo unaitumia kusikiliza fundisho hili katika siku nzuri ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida. Nitapenda sana wewe ambaye tumekuombea na unakiri kwamba Yesu amefanya kitu ndani yako. Tutapenda nikapate taarifa ili tuweze tumtukuze Mungu pamoja nawe. Unaweza ukanipigia simu kupitia namba yangu 0758 44 3873. Namba yangu ambayo unaweza ukanipata ni 0758 44 3873. Unaweza ukanipigia simu. Kama simu yako haitapokelewa, hakikisha unaniachia ujumbe mfupi wa maandishi na nitaenda kuhudumu pamoja na wewe. Basi nikutakie baraka za Mungu Jumatano leo. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya tukaifurahia na kuishangilia. Mungu wangu akuonekanie, ukafanikiwe katika mambo yote ambayo unaenda kuyafanya katika jina la Yesu. Amen.